Wewe Bonita, Bonita. Kweli wewe ndo Bonita. Nakuona? Mashaallah. Kweli wewe ni Bonita. Eh?
Asante.
Bonita. Wewe ni mzuri. Yaani si shepu. Si kasura vile. Kasauti kako nyororo. Kwa kweli wapendeza mtoto. Yaani wewe 100% wewe umeumbika.
Asante.
Vipi nyoka yuko?
Yuko.
Yuko? Nyoka alipata. Hapa si mchezo bwana. Lakini wewe una shida moja. Tabia. Yaani kwa kweli una tabia mbovu sana. Yaani hapa mtaani hakuna mahali usipojulikana. Yaani kila mahali wanakujua wewe kama kijiko vile. Bonita, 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 Bonita. Kwani wewe hivi kule kwenu kweli wewe ulifundwa? Nakuuliza tu, ulifundwa? Wewe hukufundwa wewe. Na kama ulifundwa basi huo kumbu wako ulikufunda. Ulimi wako ulikuwa na matege. Yote aliyoongea. Aliingia na huko akatoka na huko. Hakuna
Yaani wewe umenisimamisha hapa barabarani kuniambia mambo na makungu, si ndio? Sasa nataka ukiniona siku nyingine unajua mimi ni Bonita, nakwambia utaniepuka, muangalie mwenyewe mpumbavu.
Manuiza nasikia. Ai, mama yangu. Hali hiyo. Ni sawa nyoka akonde bwana. Ni kweli. Hali hii. Sio wingo. Lakini huyu mwanamke katika hii Kenya ni wa kaunti gani huyu? Bila shaka hawa ni wale wanawake wa maana wanawake hawashindwi hata kumkata mume wake kichwa.
Mimi sawa, mimi naona ni kama nakubali, lakini sasa nataka hili jambo tulifanye kisiri sana, kisiri tena siri kubwa.
Hakuna mtu mwenye atajua. Ni kama naota leo. Niamshe.
Nyoka! Huyo nani nyoka?
Nani?
Huyo nani? Njoo hapo, enda wapi? Njoo hapo. Huyo nani?
Yule mimi simjui, yule amenifuata mwenyewe yule.
Amekufuata?
Amenifuata mwenyewe.
Amekufuata. Kwa hivyo mimi ni kipofu ambaye nimeona hapa.
Lakini si umeona alikuwa amenibaka yeye hapa, amenibaka.
Alikuwa amekubaka kwani Wewe ni mtoto.
Yeye ni baba. Eh?
Wewe ni mtoto unabakwa, si ndio?
Basi.
Nyoka, sijui hata nikufanya aje wewe.
Ngoja basi mke wangu basi nisamehe, basi tukaongelee nyumbani.
Nikusamee, tukaangalia nyumbani mlikuwa mnafanyia hapa nyumbani.
Utajaza watu haya maneno tukaongee nyumbani.
Nitajaza watu ya mambo unafanya hadharani, unafikia si aibu?
Eh? Simjui mimi yule.
Watu wangapi wamekupita hapa ndio unaambia acha watu wajae. Kwa hivyo anakufuata mwenyewe, si ndio?
Amenipata mwenyewe.
Sasa nakuambia hivi, haya mambo nimeona leo haya na yachunguza.
Eh? Pia mimi nitakusaidia kuchunguza mke wangu, nitakusaidia kuchunguza.
Hey, pia mimi nitakusaidia kuchunguza mke wangu. Kwa hivyo sasa unajua mimi ni mke wako, si ndio?
Ametumwa yule, ametumwa.
Ole wako nikupate.
Eh?
Kwanza nafika nyumbani wewe umefika.
Sawa.
Chizi wewe.
Twende nyumbani basi. Nimefurahi sana leo.
Kweli.
Kweli.
Pia mimi.
Alafu uko vizuri jikoni.
Asante.
Yaani nimekula chakula ambacho hata mke wangu hajawahi kunipikia.
Achana naye.
Okay, sawa basi. Acha baadaye.
Poa.
Swaiba, jambo.
Jambo.
Mbona upotee wewe?
Niko.
Mbona upotee? Basi kunitafuta.
Mimi niko, hujanitafuta.
Haya mbona alafu nikuulize mwenye anatoka hapa si nyoka?
Ni yeye.
Mfatani huko.
Ni mimi.
Wewe tena?
Mimi.
Kunani?
Ile juzi tukipishana pale nikikwambia nina haraka alikuwa anaitwa na Abani. Yeye na bwanake alikuwa ameniita, nikajaribu kuvunja ndoa ya nyoka. Sio ile ndoa yake. Lakini ndugu yangu nikacheza kama mimi. Nakwambia mwenzangu si yani ile yani najikuta yani nimetumbukia kabisa kwenye huba.
Ndio hivyo. Usiniambie.
Ukweli. Utani utani mtoto nikampenda kweli.
We nawe si kidogo. Lakini ujue mkewe yule.
Hana shida.
We makini.
Hana shida. Ingia ndani basi upate hata kama juice, maji.
Sidhani, maana nilikuwa na mishemishe zangu na muda huu hapana.
Twende naye nitakusindikiza.
Sawa sawa. Lakini usipotee sana.
Mume wangu leo umekuja mapema.
Sio siku zote nitakuja nyumbani kuchelewa baba.
Lakini si kawaida yako.
Usijali mke wangu.
Haya, na zawadi yako acha nikuletee.
Zawadi yangu? Zawadi gani hiyo?
Huo sijali, hiyo ni surprise.
Surprise. Lete, mimi niko hapa nakusubiri.
Sawa. Mume wangu. Mume wangu leo nimeamua kuandalia. Karibu mume wangu.
Kama ni chakula mke wangu mimi nimeshiba.
Umeshiba kwani umekula wapi?
Kwani kushiba mpaka ujue kama mimi nimekula wapi?
Si ndio mimi ni mkeo?
Kwa hiyo kama ni mke wangu,
Yaani mimi nimemaliza wakati wangu kukuandalia chakula, alafu waje hapo uniambie umeshiba.
mimi sitakula hiki chakula, kula mwenyewe.
Haina kule mwenyewe.
Sasa nataka nikuulizeje? Mbona unang'ang'ania hiki chakula mimi? Kwani umeweka nini?
Ati bora na kung'ang'ania. Mimi ni mkeo, lazima nikuandalie chakula ule.
Kwani ni lazima?
Utakila hiki chakula, ngoja saa uone.
Sili basi, kula mwenyewe.
Mjinga wewe, nitakupata.
Batuli, Batuli. Ah, mambo za masiku.
Poa. Safi.
Za wapi huku?
Nenda hivi juu kwa rafiki yangu.
Rafiki yako upi?
Ah, si lazima umjue.
Okay, tuachane na hayo. Juzi nilikuwa kuna Kido pale Kawani. Tukaongea ongea na Kido lakini akanidaria story juu ya nyoka. Na nyoka ukweli anapitia maisha shida sasa hivi. Na ule mke wake. Alinielezea Kido aliongea na wewe juu ya kwenda kukaa na nyoka. Lakini wewe unaonekana ulisita sita hivi.
Wasiwasi uko kwenu nyinyi. Mbona mimi mtu niko naye? Hata hichi chakula hichi nampelekea yeye.
Acha. Eh? Au sio? Acha.
Tawaletea kadi za harusi. Harusi.
Usilini basi.
Usitake kujua.
Da, nakubali pia. Hapo heri nisalimie.
Nyoka.
Ah, Batuli.
Mama. Nimekuletea chakula. Nimekuletea wali.
Sawa. Utakuja lini kulala kwangu?
Siku yoyote.
Ah, kwa nini siku yoyote
Ah, basi leo basi nitalala.
leo utalala?